Kwa jina naitwa Rashidi Senkondo. Sisi tulikuwa nyuma pale kwenye sehemu yetu ya mbao, na kushangaa tunaona huku moshi unatoka basi na moto mwingi. Kwa hiyo ndio tumekuja huku kuja kwa na sisi kusaidia kuna nini kuzima hapa moto umetokea hapa Selemani Guest. Nafikiri ilikuwa hitilafu imetokea ndani tu.
Selemani Huseni ni mkazi wa Kigoma. Mimi nilikuwa mgeni kwenye nyumba hii iliyowaka moto mbele yangu. Chanzo cha moto, niliona chumba kimeanza kuwaka, chumba kimoja cha nyumba cha wageni, kulikuwa kuna mtu. Nilishtuka tu moto unaanza kuwaka, nikaanza kupiga kelele, jitihada wenzangu wakanikimbia wote. Nilichokifanya mimi nilibidi nianze kuchukua maji kwa majirani kuanza kuzima moto. Kuzima moto nikafanikiwa kuzima chumba cha kwanza, chumba cha pili kikanishinda kwa sababu moto ulikuwa ni mkubwa. Nilichokifanya nikabidi nizime fuse. Nilizima fuse za nyumba zote kwa sababu nilizima fuse ya kule nilipokuwa nimekaa kule gesi ya kwanza, na nikazima fuse chumba cha kwanza, ikabidi nikimbie nizime chumba cha pili kikanishinda, moto ulikuwa ni mkubwa. Nilichokifanya nibidi niingie counter kule nikazima fuse zote za nyumba mbili. Nilikuja kule counter kule baa nikazima fuse ya kwanza, nikakimbia guest nikazima fuse ya kule guest. Baada ya hapo nikachukua mbao, nilikimbia nikachukua kimbao mbao nikaenda nikakata nyaya za nyumba ile unaiona hapo, kuna nyumba inaunganisha hizi guest mbili ili moto usitoke kule kuja kwenye guest ya pili. Nikabidi nikate ule waya. Nilipokata ule waya nikabidi nichukue tena maji, nikaendeleza juhudi za kuzima nyumba ile ile ya kwanza. Baada ya hapo nikaona moto umepunguza kasi kidogo sana kwa muda mfupi. Baada niko napiga kelele tusaidiane na wananchi wenzangu, naona watu wananirekodi kwenye kamera za simu yao. Kwa hiyo nafikiri habari ilikuwa kama hivyo unavyoiona. Kwa hiyo chanzo cha hiyo nyumba kama unaona nimeinusuru ni nguvu zangu jitahidi kwa kuzima moto kwa kutumia force na miti na juhudi zangu mimi. Ili wananchi unaoona hizi nyumba zimeungana nao hapa sije kuwaletea madhara makubwa.
Na hamna mtu yoyote ambaye ameumia humo ndani?
Hakuna mtu aliyeumia isipokuwa kuna mtu alikuwa amelala chumba cha kama namba 5. Nilifika nikamgongea kwa sababu alikuwa hajui kinachoendelea. Nilimgongea, baada ya kumgongea kile chumba akabidi akimbie na sijui yuko wapi kwa sasa.
Napenda kujitambulisha, jina langu naitwa Inspector Faraja Pazi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tulipata taarifa ya moto saa 7:03. Tulitoka hapo kufika hapa tukafika saa 7:07. Lakini tulivyofika hapa kwa hali ya taharuki hatukuweza kugundua nini chanzo kwa sababu moto tulikuta mkubwa. Tukaanza kupambana, lakini taratibu wakati tunapambana TANESCO alichelewa kuzima umeme, kwa hiyo tulichelewa kidogo ili kuokoa ile mali ya pili. Lakini tulifanikiwa kuzima moto. Hii gesti ya kwanza yote imeungua vyumba 12, lakini tulifanikiwa kuokoa vyumba 12 ya gesti ya pili.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.